Os, kwa jina naitwa Lawrence Michael Mapunda Sensei, katibu kamati ya ufundi Tanzania Sports Karate Federation TSKF. Kwa namna pekee tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kwenda salama na kurudi salama katika mashindano yaliyofanyika mjini Goma nchini Kongo. Mashindano yaliyohusisha nchi za maziwa makuu zipatazo 13. Tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa safari kwa ujumla, na pia tunapenda kumshukuru kwa zawadi aliyotupa ya ushindi, kwani katika mashindano haya tumeweza kuwepo washindi watatu kwa ujumla, na katika swala zima la medali tumeweza kurudi na medali 45 kama sijakosea, tukiwa na gold 2, silver 7 na zilizobakia zikiwepo ni bronze. Ushindi huu umepatikana baada ya wachezaji wetu kupambana na kuitetea taifa letu vizuri katika kategori zote za michuano mbalimbali ya karate kwa upande wa kata na kumite, ikihusisha wanawake na wanaume katika umri mbalimbali pia. Kwa hiyo tunasema asante kwa Watanzania wote mliotuombea, kwani safari imepata kwa njema na hatimaye leo tumeweza kurudi nchini salama tukiwa na zawadi ya ushindi mkubwa. Na kwa namna ya pekee tunapenda kuishukuru serikali yetu tukufu inayosimamiwa na Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu kipenzi, kupitia Wizara ya Michezo na pia kupitia Baraza la Michezo Tanzania. Tunasema asanteni wote, na Mungu akijalia tunategemea kwenda kushiriki mashindano mengine siku chache zijazo. Kwa hiyo muendelee kutuombea, na sisi kama wachezaji tupo tayari kuendelea kujiandaa.
Kwa ujumla tumejifunza nini kupitia katika mashindano haya na kitu gani ambacho mmeondoka nacho kama wachezaji kupitia mchezo huu wa karate kwa huko nchi ambazo mmekutana nazo?
Kitu kikubwa tulichojifunza ni kwamba mazoezi ni muhimu, kujiandaa, tusichoke kujiandaa, kwani kama Watanzania tuna viwango vizuri. Katika michezo mbalimbali ambayo tumeshindwa kidogo, ilikuwepo tu unaona ni mapungufu machache machache yanayotokana na sababu za hapa na pale, lakini na imani tukijiandaa vyema, wakati mwingine tutafanya vizuri zaidi ya hapa.
Kwa jina naitwa Robert Zuberi Abdallah, ni mchezaji wa timu ya taifa. Kiufupi competition ilikuwa ni ngumu sana na tumejitahidi sana. Kwa upande wangu nimejitahidi, niseme nimejitahidi maana kwa upande wangu ambao nilikuwa nimepangiwa, nimekuwa mshindi wa pili katika kipengele cha kata na silver, na upande wa team kata tumekuwa kipengele cha tatu ambao ni bronze medal. Kifupi kwanza niseme nimejifunza mengi, maana nimekuta tekniki mbalimbali ambazo nilikuwa sizijui na nimezifahamu na walimu mbalimbali, wanafunzi mbalimbali. Tumejifunza mambo mengi sana ikiwemo masuala ya lugha, tabia, mazingira, kila kitu.
Kwa majina naitwa Yahaya Omari Mgeni, rais wa Shirikisho la Mchezo wa Karate Tanzania. Tumetoka safari ya Kongo Goma kwa mashindano ya nchi za maziwa makuu. Mashindano yamekwenda vizuri na kwa ujumla Tanzania imefanya vizuri sana kwa sababu tumekuwa ni washindi wa tatu katika nchi 12 ambazo zimeshiriki katika mashindano hayo. Na tumefanikiwa kwa wachezaji wote kupata medali 45 ambazo ni za silver na bronze, kwa maana mshindi wa pili na mshindi wa tatu. Tumejifundisha vitu vingi kwa sababu tulikwenda na timu ya marefari, tulikwenda na timu ya makocha na pia wachezaji. Tumejifundisha mbinu za namna gani mashindano yanakuwa, kwa sababu mashindano yale yalishirikisha nchi mgeni mwalikwa kutoka Cameroon ambao wana kiwango kikubwa zaidi ukilinganisha na nchi 12 nyingine. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo tumejifundisha, na kwa upande wa kamati yetu ya ufundi pia nao imejifundisha mambo ya kisheria, mambo ya kikanuni za WKF, namna gani mashindano yanakuwa na mabadiliko ya sheria jinsi ambayo yametokea, tumejifundisha pia. Ama kwa upande wa wachezaji wamejifundisha namna gani ya mbinu mpya za uchezaji, hasa uchezaji wa kumite na uchezaji wa kata, ambao mambo yao yote kamati ya ufundi itakaa na kuyaratibu na namna gani yataenea kwa wachezaji na vilabu mbalimbali hapa Tanzania.
Kulikuwa kuna vikao, mimi kama rais, kulikuwa kuna vikao vya marais wa nchi hizo kutafakari namna gani tunaweza kuinua mchezo wa karate katika hii zoni yetu, na kwa ujumla kwamba nchi nyingi zilipendelea mashindano haya yaje yafanyike Tanzania, lakini kwa sababu bado uchanga tulionao, kwa sababu ndio tumepata usajili hivi karibuni, tukawa hatukuwa wawazi sana kuomba shindano hilo tuliandae sisi, kwa sababu tumeona namna gani wenzetu wanapata shida kuyapokea mashindano hayo na kuyaandaa. Yanahitaji kwanza serikali zao zikubali kwa asilimia kubwa. Sasa kwetu sisi hapa hatujafikia kile kiwango cha jumla cha kukinaisha serikali yetu kuona kwamba tunaweza kuyapokea mashindano haya, lakini tunategemea kwa muda mfupi ujao mashindano haya ya nchi za maziwa makuu yanaweza kufanyika hapa Tanzania. Vikao hivyo vilikuwa na tulizungumza mambo mengi kwa ujumla yanayopelekea namna gani tunaweza kuboresha karate katika nchi zetu.